Najua ulitamani sana na ulisubiria kwa muda mrefu sana kusikia hiyo orodha mpya ya wasanii matajiri zaidi hapa Afrika ya Mashariki. Hii ni orodha ya mwaka 2022 au kizungu naweza kuita Richest Musician in East Africa. Hii orodha ni ya mwaka 2022. Mkononi kwangu nina orodha ya wasanii 10 matajiri zaidi kulingana na vyanzo mbalimbali ambavyo vimechunguza utajiri wa wasanii hao. So mkononi kwangu nina orodha ya wasanii 10 matajiri zaidi hapa Afrika Mashariki, na hii ni orodha ya mwaka 2022 au kizungu naweza kuita 2022. Kabla sijaanza kukusogezea wa kwanza hadi wa mwisho au wa mwisho mpaka wa kwanza, naomba unisaidie kumstua mtu ambaye unaona kabisa amekaa kizembe na ajui kama Middlesimba mkononi kwake ana orodha ya wasanii 10 matajiri zaidi. Najua naye anatamani pia kusikia. Nisaidieni kuwastua. Mstua ambaye Middlesimba muda huu yuko nea, asipitwe na hiki ambacho tunakwenda kukizungumza this time. Ukiona amekaa kizembe zaidi, mzabue hata kibao na hato kurudishia zaidi yake atafurahi kwa sababu umemsanua. Ebane, hapa waga tunaangalia kitu kimoja kinaitwa net worth. Kuna baadhi ya watu hawafahamu hata maana ya net worth ni nini. Net worth huwa ni estimation ya ile tunaita monetary value ya mtu au biashara ya mtu ambayo always huwa inapatikana kwa kuchukua au kwa kutafuta tofauti kati ya jumla ya zile liabilities za mtu pamoja na assets. Huwa inapatikana kwa kuchukua sum of all assets za mtu, yani zile mali za mtu ambazo anamiliki au thamani ya mali ambazo mtu anamiliki, unatoa sum of all liabilities za mtu. Liabilities hapa ni kama madeni. Kwa hiyo unatoa madeni ya mtu alafu ndo unapata ile net worth. Kwa unapoona sijui wanasema sijui Chris Brown ana net worth ya ngapi, jua wamechukua sum of all assets, zile mali za mtu au rasilimali za mtu, wanatoa sum of all liabilities ndo wanapata hiyo kitu tunachoita net worth. Nadhani hapo tutakuwa tumeelewana vizuri kabisa. Najua hapa kuna watu watasikia tu tunasema net worth, net worth, lakini hawajui kitu gani hasa. Ila nimeona nikupe elimu kabla hatujaanza kutaja wale wasanii ambao ni matajiri zaidi kwa hapa Afrika ya Mashariki according to vyanzo mbalimbali. According to chanzo kimoja hiki ni kinaitwaje hiki? Ni website inaitwa EcoCNN. Hawa jamaa kuna orodha fulani waliitoa, na according to uchunguzi ambao mimi nimeufanya nimeona kwa asilimia kadhaa wako right kabisa. Na hiyo orodha wameitoa mwaka 2022. Naomba nikusomee kuanzia msanii wa kwanza mpaka wa mwisho. Naomba nianze wa 10 mpaka wa kwanza. Nisianze na wa kwanza kuja wa 10, nitamaliza uhondo, right? So tunaanza na nafasi ya 10. Nafasi ya 10 tunaambiwa kwamba anashikilia jamaa mmoja anaitwa Ragga Dee. Yeye tunaambiwa kwamba ana net worth ya dola za Kimarekani milioni 5.51. Ana net worth ya dola za Kimarekani nukta tano pointi tano moja according to uchunguzi ambao wao wameufanya kwenye utajiri wa mwamba huyo anaitwa Ragga Dee. Huyu jamaa jina lake halisi anaitwa Daniel Kazibwe, ni msanii kutokea huko nchini Uganda, lakini pia right now ni mwanasiasa maarufu kutokea huko nchini Uganda. Nadhani amepata fedha nyingi baada ya kuwa mwanasiasa. Hizi ukibadilisha kuja kwenye fedha za Kitanzania zinakuja kama ni bilioni 12 hivi. Bilioni 12.85 ngapi sijui. So zinakuja kama bilioni 12. Yeye ndio utajiri wake, huyu mwamba anaitwa Ragga Dee. Nafasi ya 9 inashikwa na Bebe Cool all the way kutokea huko pia nchini Uganda. Yeye ni mwanamuziki kutokea huko nchini Uganda. Kwa hiyo Waganda wawili mpaka sasa hivi. Alianza career yake rasmi ya muziki mwaka 1997 huko Nairobi, Kenya. Yeye tunaambiwa kwamba ana utajiri wa dola za Kimarekani milioni 5.62. Nafasi ya 8 inashikwa na kundi hili la muziki kutokea huko nchini Kenya, na wazungumzia Sauti Sol. Wao wana net worth ya dola za Kimarekani milioni 5.8. Milioni 5.8. Hawa Sauti Sol wanakamata nafasi ya 8. Nafasi ya 7 tunaambiwa kwamba anashikilia msanii Jaguar all the way kutokea huko nchini Kenya tena. Ye tunaambiwa kwamba ana utajiri wa dola za Kimarekani milioni 7. Jaguar jamani ni msanii wa muziki, alikuwa msanii wa muziki lakini ameacha. Right now ni mwanasiasa maarufu. So hela nyingi amezipata baada ya kuwa mwanasiasa, lakini pia na biashara zake nyingine ambazo anazifanya. Ukiangalia orodha ya wasanii wote hawa hawategemei sana muziki. Kwa wana biashara nyingine nje ya muziki ambazo wanazifanya. So nafasi ya saba anashika Jaguar all the way kutokea huko nchini Kenya akiwa na net worth ya dola za Kimarekani milioni 7. Nafasi ya sita inashikwa na Alikiba all the way kutokea hapa nchini Tanzania. Yeye ana net worth ya dola za Kimarekani milioni 7.2, milioni 7.2. So Alikiba anakamata nafasi ya sita. Alikiba ni msanii wa muziki kutokea hapa nchini Tanzania. Ye muziki unamlipa sana kwa sasa, lakini pia ana record label inaitwa Kings Music Records, lakini pia huenda na biashara zake ambazo hajataka kuziweka wazi. Ukijaribu kupiga mahesabu ya mali ambazo anazimiliki zote ukatoa na madeni ambayo yuko nayo, unapata hii dola za Kimarekani milioni 7.2. Twende tukaangalie wale wasanii watano ambao ni matajiri zaidi according to hicho chanzo hapa Afrika ya Mashariki. Nafasi ya tano tunaambiwa kwamba anakamata Professor Jay all the way kutokea hapa hapa nchini Tanzania. Yeye tunaambiwa kwamba ana utajiri wa dola za Kimarekani milioni 7.5. Milioni 7.5. Hiyo ndio net worth ya Professor Jay. Professor Jay ni mwanamuziki wa hip hop HIP HOP kutokea hapa nchini Tanzania, lakini pia ni mfanyabiashara, lakini pia ni mwanasiasa maarufu sana kutokea hapa nchini Tanzania. Right now afya yake imerecover, Mwenyezi Mungu amefanya wepesi, kwa hiyo amerejea kwenye hali yake ya kawaida. Ni jambo la heri kweli kweli, na watu wengi wamefurahi baada ya Professor Jay kurejea kwenye hali yake ya kawaida. So Professor Jay anakamata nafasi ya tano kwa wasanii kwenye orodha ya wasanii matajiri zaidi hapa Afrika ya Mashariki. Nafasi ya nne anakamata msanii wa muziki AKOTHEE all the way kutokea huko nchini Kenya. Jamani, kuna baadhi ya watu wanashangaa kwa nini AKOTHEE waga kwenye orodha ya wasanii matajiri akosekani. AKOTHEE bana, ukiachana na mziki, ye pia ni founder wa kampuni kama AKOTHEE Safaris ambayo huwa anajihusisha na mambo ya utalii huko nchini Kenya. Amebase sana huko nchini Kenya, lakini pia ni founder wa AKOTHEE Foundation pamoja na makampuni mengine ambayo anayamiliki. Yeye tunaambiwa kwamba ana utajiri wa dola za Kimarekani milioni 7.6. Yaani net worth yake ni dola za Kimarekani milioni 7.6 au 7.6 million USD. So AKOTHEE anakamata nafasi ya 4. Twende tukaangalia wale wasanii watatu ambao wanatajwa kuwa na mtonyo mrefu zaidi hapa Afrika ya Mashariki. Nafasi ya tatu inashikwa na Jose Chameleone all the way kutoka nchini Uganda. Kwenye hiyo orodha mpya mwaka 2022 tunaambiwa kwamba ana net worth ya dola za Kimarekani milioni 8. Kwa hiyo ana net worth ya dola za Kimarekani milioni 8 kamili. Ni parefu kweli kweli. So Jose Chameleone anakamata nafasi ya tatu. Nafasi ya pili inashikwa na msanii wa muziki kutokea huko nchini Uganda. Anaitwa Bobi Wine. Huyu ni msanii wa muziki lakini pia ni mwanasiasa maarufu sana kwa sasa hapa Afrika Mashariki, na mtonyo wake mrefu ameupata kwenye wanasiasa wake. Yeye tunaambiwa kwamba ana net worth ya dola za Kimarekani milioni 9. Yeye anakamata nafasi ya pili kwenye hiyo orodha ya wasanii matajiri zaidi kwa sasa hapa Afrika Mashariki kwenye hiyo orodha iliyotolewa mwaka 2022. Jamani, naomba nimeze mate sasa nikamtaje yule msanii ambaye ana mtonyo mrefu zaidi kwa sasa hapa Afrika Mashariki according to chanzo kinachoaminika kabisa kilichofanya uchunguzi wa kina na ambacho always huwa kinafanya uchunguzi wa kina. Jina lake halisi anaitwa Nasib Abdul Juma. Alizaliwa Tandale jijini Dar es Salaam nchini Tanzania mwaka 1982, so ana umri wa miaka 32. Ila wengi wanamfahamu kama Diamond Platnumz, wengine wanamuita Simba. According to chanzo maarufu sana duniani cha kukusanya taarifa za utajiri wa watu maarufu mbalimbali duniani kinachoitwa celebritynetworth.com, wao wanasema kwamba Diamond Platnumz Ana net worth ya dola za Kimarekani milioni 10 kwa sasa, na ndo msanii tajiri zaidi au msanii mwenye pesa nyingi zaidi kwa sasa Afrika ya Mashariki. Makofi kwake tafadhali. Mambo ndo iko hivyo. Diamond Platnumz ni CEO wa makampuni mengi ambayo yako chini yake. Anamiliki Wasafi Media, Wasafi FM pamoja na Wasafi TV, lakini pia anamiliki kampuni ya betting right now ya Wasafi Bet. Ukiachilia mbali hilo, pia anamiliki record label ya Wasafi ambayo imetoa wasanii wengi sana mpaka sasa. Ilimtoa msanii kama Harmonize, Rayvanny, Zuchu, Lava Lava na wasanii wengine Mbosso Khan na wengine ambao unawafahamu. Lakini pia Diamond Platnumz ndo msanii ambaye anamiliki magari ya kifahari zaidi kwa sasa hapa Afrika ya Mashariki. Ndo msanii mwenye Rolls Royce, ana magari kama Cadillac Escalade na magari mengine kadha wa kadha ambayo anayamiliki. Kwa hiyo ukichukua sum of all assets ambazo Diamond Platnumz yuko nazo, ukatoa zile sum of all liabilities ambazo Diamond Platnumz yuko nazo, unapata dola za Kimarekani milioni 10. Kwenye hilo sidhani kama kuna doubt yoyote. So Diamond Platnumz according to chanzo hicho ndiye msanii mwenye pesa nyingi zaidi kwa sasa hapa Afrika ya Mashariki. Maoni yako ni yapi? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.